Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Manunuzi na Uondoaji wa Mali za Serikali ndugu Othman Juma Osman amesema hayo wakati wa kuwatambulisha watendaji wake juu ya uwepo wa mamlaka hiyo iliyoundwa kwa sheria namba 11 ya mwaka 2016 na kuanza kutumika mwezi huu. Amesema kuundwa kwa mamlaka hiyo pia itapunguza mzigo Wizara ya Fedha na Mipango ambayo kawaida ina majukumu mengi.
Ambayo sheria hii ilizipa uwezo taasisi za serikali pamoja na mashirika ya umma kuweza kununua katika taasisi zao. Kwa hivyo sheria hii iliweka organs ambazo zitakazoweza kutumika kuweza kuapprove yale manunuzi. Kwa mfano, tenda zitangazwe, zikishatangazwa kuwe kuna unit ambazo zitashughulikia utaratibu wa tenda katika mawizara na taasisi zenye kujitegemea na mashirika ya umma. Baadaye kuwe kuna vyombo vya kuapprove au chombo cha kuapprove bodi nini manunuzi ya tenda kama hizo bodi ya zabuni. Kuwe kuna kamati za tathmini ambazo zitakaweza kuzifanya mchakato ya tenda.
Baadhi ya maafisa manunuzi waliohudhuria hafla hiyo amesema kuundwa kwa mamlaka ya manunuzi na uondoaji wa mali za serikali kutapunguza matatizo yanayokabili sekta ya manunuzi na kumshauri mkurugenzi huyo mtendaji kukaa pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kuzitatua kasoro ndogondogo za kisheria.
Mkurugenzi alivyotoa mwongozo kwamba zile standard document pamoja na vile vitu vingine ambavyo bado havijatolewa vipya tuendelee kuvitumia, kitu ambacho kuna baadhi ya vifungu katika sheria yetu mpya vitakuwa bado haviendani, na hasa hasa kutizama katika utekelezaji halisi wa kazi zetu tulizozipanga.
Halafu kutokana na hizo changamoto zinatokea mawizarani ni kutokuwa na uelewa wale ambao ni memba wa tender board pamoja na ufanisi ambao unaotakiwa hawaelewi. Pia wao wote tutawaita katika kuwaelewesha, tutawapa capacity building. Mimi naamini changamoto zote za wizara zitaondoka kwa sababu tuna mamlaka ambayo itaweza itafanya kazi na itaondoa tatizo yote ambayo wizara zote ambazo zina wakabili.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.